Karibu katika mwendelezo wa simulizi za ujasusi. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Simulizi za kale zinasema kwamba wakazi wa kwanza kuishi Kiev ni watu wanne ambao ni Ki, Sichek na Korif na dada yao Laibid. Hawa ndio wakazi wa kwanza kabisa kuishi mji huo ukiwa pori na kichaka. Haifahamiki hasa walitokea wapi, japo simulizi hutaja kuwa walitokea Poland. Watu hawa ndio walioanzisha jiji hilo. Kimsingi jina Kiev linatokana na jina la mkazi kiongozi wa kwanza mjini hapo, ambaye jina lake ni Ki, aliyekuwa kaka mkubwa wa miongoni mwa wakazi wanne wa kwanza kufika hapo. Taratibu kwenye vilima vya mto Dnipro, kulianza kupokea wageni wahamiaji kutoka jamii za Slavic kutafuta makazi. Hatua kwa hatua mji ukakua. Na mfalme Olegi alipohamisha makazi ya dola hapo, ukaifanya Kiev kwa kitovu cha ustaarabu wa Slavic mashariki chini ya dola ya Kievan Rus katika karne ya 10 mpaka 12. Hivyo Kiev ni moyo wa historia ya Ukraine na Russia. Bila Kiev hakuna historia ya Ukraine wala Russia. Ndiyo maana wao wote wawili huita Kiev mama mtakatifu. Sasa unaweza kuona ni kwa nini Putin anaitaka Ukraine kuliko sehemu yoyote ile kwenye ustawi wa maslahi yake. Russia hii ya sasa ilianza kustawi tena baada ya Ivan the Great na kustawi zaidi Ulaya kipindi cha utawala wa mfalme Peter the Great. Huyu mfalme Peter ndiyo mwenye mji maarufu wa St. Petersburg. Mji huu ulipewa jina hilo kurejelea heshima Peter the Great. Huyu mfalme Peter the Great alikuwa mfalme wa utawala wa Russia kuanzia tarehe 7 Mei mwaka 1682 hadi kifo chake kilipotokea mnamo mwaka 1725. Chini ya utawala wake ndiye aliyoifanya Russia kukua kisasa na kuwa na nguvu barani Ulaya. Peter the Great alishinda vita nyingi. Ni yeye aliyekamata bandari ya Azov na bahari ya Baltic ambayo inamilikiwa na Russia mpaka leo. Aliongoza mapinduzi ya kiuchumi ambayo yalibadilisha baadhi ya mifumo ya kijamii na kisiasa ya Russia na kupelekea mifumo ya kisasa ya maisha ikiwa ni pamoja na maendeleo ya kisayansi. Ni yeye alianzisha taasisi nyingi za serikali za Russia zilizofanya kazi mpaka leo. Yeye ndiye alianzisha na kuendeleza jiji la St. Petersburg, ambao alihamisha makao makuu ya utawala wake kutoka Moscow na kulifanya jiji hilo kuwa mji mkuu wa Russia hadi mwaka 1917, serikali ya Bolshevik ilipohamia Moscow tena. Chuo kikuu cha kwanza cha Russia cha St. Petersburg State University kilianzishwa mwaka mmoja tu kabla kifo chake, yani mwaka 1724. Pia chuo cha pili kuanzishwa Russia cha Moscow State University kilianzishwa miaka 30 baada ya kifo chake. Lakini ilikuwa ni ndoto yake kuwa na chuo kikubwa Ulaya. Ndoto hiyo ikatimizwa na utawala wa binti yake Elizabeth. Okay, tuendelee sasa. Mvutano wa kujenga himaya barani Ulaya kati ya mataifa ya Ulaya ulisababisha kutokea vita vya dunia mwaka 1914. Miaka minne baadaye wakati vita vilipomalizika, hakuna aliyebaki salama. Sio Austro-Hungary, wala himaya ya Warusi iliyonusurika na madhara ya vita ya kwanza ya dunia. Baada ya vita vya kwanza vya dunia na mapinduzi ya Russia mwaka 1917 yalibadilisha ramani ya bara zima la Ulaya. Ukraine wakaunda nchi yao huru kutoka mikononi mwa kukaliwa na Russia. Poland nayo ikawa huru kutoka dola ya Ottoman na ikawa ndio mwisho wa mkataba wa Kolomak Articles wa mwaka 1687. Hatima ya Ukraine ilipatikana tarehe 10 Juni mwaka 1917 kwa Ukraine kupata uhuru, na hatimaye tarehe 20 Januari mwaka 1918 Ukraine ikawa jamhuri ya ujamaa wa Soviet. Kisha mwaka 1921 mkataba wa Riga ulisainiwa ili kumaliza vita vya Poland-Soviet, ambapo baadhi ya maeneo ya Ukraine yakawa sehemu ya Poland, Czechoslovakia na Romania. Kisha Ukraine ikajiunga na Jamhuri ya Ujamaa ya Soviet ya Russia, yaani USSR iliyokuja kujulikana kama Umoja wa Soviet. Basi bwana, mwaka 1939 Hitler alivamia Poland iliyokuwa na kundi kubwa la raia wenye asili ya Ukraine. Jambo hili lilipelekea vita vya pili vya dunia kwa Russia kuingia ili kuyadhibiti majeshi ya Hitler kuivamia Russia. Vita hivyo ndio chanzo cha migogoro inayoendelea mpaka sasa huko Ukraine na Russia. Tutaliona hili hapo mbeleni.
Chanzo cha kuzingatia kwanza ni kwamba tarehe 24 Agosti mwaka 1991, viongozi waandamizi wa Russia, Belarus na Ukraine walikutana huko Belarus. Pande zote tatu zilikubali kuondoka katika Umoja wa Soviet wakasaini mkataba wa Declaration of Independence from Soviet Union. Hivyo tarehe 24 Agosti mwaka 1991 zikawa ndio zama za mwisho za Soviet. Pamoja na Soviet Union kuanguka, bado uhasama baina ya Ukraine na Russia umekuwa ukiongezeka mpaka kufikia kuibuka kwa vita vya Russia kuamua kuivamia Ukraine. Ni kwa nini Russia anaitaka Ukraine? Nini hasa sababu za Russia, hasa Putin, kuamua kuivamia Ukraine? Ikizingatiwa kuwa ni ndugu wawili wa baba moja. Swali hasa la kujiuliza hapa ni kwa nini Russia anaitaka Ukraine? Na kwa nini anataka kuyarejesha majimbo ya Donbas, yani Donetsk na Luhansk kwanza kabla kuidhibiti Ukraine kuelekea kuichukua mazima? Kimsingi mgogoro huu umeibuliwa na kuchagizwa na kutanuka kwa NATO. Yes, ni NATO ambayo ndio imesababisha Russia kurudi kuitaka tena Ukraine, yani kuvunja mkataba Pereyaslav Treaty wa mwaka 1654, ambao ndio hasa uliilinda Ukraine kuchukuliwa na kutawaliwa na Russia. Kama nilivyosema huku nyuma, Ukraine na Russia ni nchi moja zilizogawanyika baada ya uvamizi wa Mongols. Baada ya uvamizi ule, kila nchi ikaanza kujijenga na kujiimarisha kivyake. Yani Rusia Mashariki, yani Russia, ikajitanua kumuini mwenzake Rusia Magharibi, yani Ukraine. Matokeo yake ni kwamba Russia ilipata nguvu kuliko Ukraine na kuanza kuvamia Ukraine tena, hasa kipindi cha Ivan the Great. Ukraine haikuweza kudhibiti Russia mpaka ilipomezwa yote kupitia mkataba wa Kolomak Articles wa mwaka 1687 ulioipa mamlaka Russia kumchukua ndugu yake Ukraine tena. Nadhani nimeeleza kwa upana hapo mwanzo. Sasa kinachoendelea sasa kwa Russia kuitaka tena Ukraine ni baada ya utanuzi wa adui yake mkubwa Marekani kupitia mgongo wa NATO. Nitaeleza hili mbeleni. NATO ndio sababu ya hasira za Russia kuitaka tena kuidhibiti Ukraine. Russia haiko tayari kuona kishindwa kudhibiti mipaka yake dhidi ya madui zake. Nadhani hii ni kanuni ya asili ya kijasusi katika usalama, yani principle of nationality au interest do impera. Kanuni hii hutumiwa na Marekani pia. Mwaka 1848 Marekani ilifunga mkataba wa ulinzi na Mexico uliitwa Treaty of Guadalupe Hidalgo. Mkataba huu ulimaliza vita baina ya Mexico na Marekani, ambapo vita ile ilipelekea Marekani kuchukua majimbo kadhaa ya Mexico ya Arizona, California, New Mexico, Texas, Florida, Nevada na sehemu ya jimbo la Utah. Nje ya hilo pia mkataba huo ulitaka Mexico kutokaribisha nchi yoyote kuweka kituo cha kijeshi wala ardhi ya Mexico kutumika kama eneo la nchi nyingine kuendesha vita na Marekani. Marekani ana mkataba namna hii na nchi nyingi sana barani Amerika Kusini. Hivyo basi hata Russia inazingatia sana hiyo kanuni ya Principle of Nationality. Sasa turudi kwa nini NATO ndio sababu. Hii NATO hufahamika kama Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi. Kwa Kiingereza hufahamika kama The North Atlantic Treaty Organization. Lakini pia hufahamika kama North Atlantic Alliance. Kimsingi NATO ni jumuiya ya ushirikiano kijeshi baina ya nchi 27 za Ulaya na nchi mbili za Amerika ya Kaskazini na nchi moja ya Ulaya ya Kati. Jumuiya hii ya NATO ilianzishwa mnamo tarehe 4 Aprili mwaka 1948 kufuatia kumalizika kwa vita ya pili ya dunia na kuibuka kwa vita baridi dhidi ya tishio la Umoja wa Soviet USSR. Hii Soviet Union ilikuwa tishio duniani dhidi ya mataifa ya kibepari huko Ulaya Magharibi ambayo kiongozi wao ni Marekani. Kufuatia hilo wakaona waunde jumuiya kujihami ili wawe salama. Tutaliona hilo kwa undani zaidi. Okay, tutaanza hivi. Russia mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Wakati ile iliitwa Soviet Union ikielekea kuanguka, Russia iliwahi kutawaliwa na rais aliyeitwa Yuri Andropov, ambaye huyu bwana alikuwa boss wa KGB kwa miaka 15. Lakini bado hali ya nchi ilikuwa mbaya sana, hasa kwenye mtikisiko wa kusambaratika na uchumi. Wakati Russia inakaribia kuanguka miaka 1980 mwishoni na 90 mwanzoni, kulikuwa na makubaliano baina ya serikali ya Mikhail Gorbachev na George Bush kwamba Russia ingesitisha vita na kuzipa uhuru nchi kama Poland, Latvia, Estonia, Ukraine na zingine ambazo zingependa kujitoa kwenye jamhuri ya Kisoviet. Lakini Russia ilisisitiza kuwa haya yangefanyika tu endapo umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO Hautajitanua tu hata kwa nchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki, kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Russia. Zingatia neno maslahi na Russia. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.